Tu sababu kwamba ulie kwa kusema ni kitu fulani. Tuhuma hizo hazina mashiko. Mmoja amesema atolewa kwenye grupu la WhatsApp. Dadangu mmoja nampenda sana. Mimi nilichukua initiative na nitawaambia hata kuanzia hiyo G55 ambao sisi tuliamini wale wengi ni watu wa Mbowe, hatukubaki kimya tu tuangalie pembeni, tungekuwa ni wanafiki. Hakuna mtu ambaye tujaongea naye na kumwambia kipi wafanye na kipi ni hatari na kipi wanachezea mustakabali wao wa kisiasa. Tuanze na dadangu ambaye amesema wametolewa kwenye grupu la WhatsApp. Siku ya kwanza mistake nyingi sana amefanya ambazo kwa vyovyote vile chama chote cha siasa, na sio unatolewa unafukuzwa wanachama. Watu wanasema kwa mambo unayafanya na maana unapeleka sehemu nyingine, na sisi kuna hatua tunachukua za muhimu. Kwa hiyo tunakuomba utupishe, lakini baada ya siku tatu tukirudi tutaongea na wewe, tutakurejesha tu. Kila mtu ameona mle, watu wote. Hamna mtu ambaye tu kwamba ni peke yake ndio atolewe kwenye. Kwa nini mimi bado mwenyekiti wa kampeni ambayo sijatolewa? Lakini kwa bahati mbaya umetuma vitenge vya Chauma kwenye grupu. Sample za vitenge za Chauma ulikuwa unatuma sehemu, umekosea, umetuma kwenye group la WhatsApp. Watu wamehamaki mle. Alafu watu wanamuuliza vipi, naye anauliza jamani, kwani vipi? Hiki nini nimeleta muone huko, ndio vitu vinavyotumwa huko pembeni. Watu wakammezea. Hamna mtu alimtoa. Kimya siku ya kwanza. Siku ya tatu hii chokochoko ya msajili imetoka tu. Yeye ndo mtu wa kwanza kutani kachukua message ambazo zinasema mtu fulani na fulani kuanzia leo, yani kabla hata watu wengine hawajajua wala hata chama hakijapata barua. Unatoa message za WhatsApp unaziforward kwenye group la kamati kuu. Hata iko group la harusi wanakuacha. Wewe unasema bwana harusi atakufa. Hata harusi yenyewe haijafungwa. Na watu wakufanya vile kwa nia mbaya, tupishe tu mambo mengine ya. Mimi nikijua ni mtu wetu tulikuwa naye na namheshimu nampenda sana, alivyotuma ile sample ya vitenge kwa bahati mbaya nilimpigia. Nikamwambia bwana, usije ukaacha mume kwa ajili ya boyfriend. Ukamwacha mmeo na nyumba ukaenda kwa boyfriend ukakutana kaa kwao na babake na mama yake. Utasema bora ningebaki na matatizo ya mume wangu yale yale kwenye mji wangu. Unamaanisha nini? Nikamuelezea. Sasa mtu wa namna hiyo hawezi kusema kwamba kuna timu au kuna kikundi hapa ndani ya Chadema kazi yake ni moja tu, kuondoa watu kwenye WhatsApp watu wa Mbowe. Si kweli. Si kweli. Ni vizuri pamoja na mambo mengine yote, ni siasa ipo, lakini vile vile na Mungu yupo, tuseme ukweli. Na jambo lingine ni ajenda ya no reform no election. Kwanza kuna vitu sisi ambao tuko karibu na mheshimiwa ambao vikiongelewa na mtu ambaye anasema ni Mbowe, hatuna mpaka kuna kitu tunasema wanamhujumu au wana nia mbaya ya kumchafua. Ukisema kwamba sisi tulikuwa tunatingisha, hatukuwa serious, maana yake ni nini? Unatengeneza picha kama vile maana yake kiongozi wetu alikuwa ni kituko hivi, ni mtu fulani asiyejitambua. Lakini vile vile kuna maelezo kwamba hii no reform sijui ilianzishwa 2020 Nairobi na ni Kenya, sehemu inaitwa Makueni. Bahati nzuri na mimi nilikuwepo nikiwa mjumbe wa kamati kuu hivi hivi. Tena by then tulikuwa tunaenda kufanya retreat ya kamati kuu Kenya, wenzetu wakiwa na kesi Kisutu, kipindi kile kesi ya Kwelina ile ya Kinondoni, kina Mheshimiwa Mbowe na wengine wote. Sasa tuliomba, nakumbuka tuliomba visa kwa maana Chadema tutoke wakati wa Magufuli, tulizuiwa kamati kuu isitoke. Kwa hiyo moja ya kitukio nalolikumbuka katika historia ya kipindi kile, tulienda Kenya kwa kujificha, yani kuna watu walipita njia za panya kwa kutoroka, kwa sababu tayari ishatoka zuio huku tusitoke na hiyo safari tusiende. Kwa wale ambao hatuna kesi tulipita na Costa, Viongozi wetu ikiwemo akina Mnyika ilibidi pale wavushwe na bodaboda mipakani. Pindi hiko Nyalandu bado tunayo, yuko Chadema, naye alikopo ni mtu ambaye tulienda naye. Kwa hiyo kamati kuu tulifanyia kule kweli, sehemu inaitwa Ukambani kule Makueni tulifanyia vile, lakini kwa namna yoyote kusema kwamba no reform no election ilikuwa haimaanishi, ni uongo. Mimi nimekuwa kamati kuu ile na nimekuwa kamati kuu hii ambayo tunajadili, na hii kamati kuu yenye maazimio vile vile nimeshiriki zote mbili. Ajenda ni moja tu, kwamba tukienda kwenye uchaguzi watu wetu wanakatwa na wanaondolewa kwenye nini? Kwenye uchaguzi. Tusiende kwenye uchaguzi mpaka tupate nini? Reforms. Sasa kauli ya kwamba tukizuia tuwezi kuzuia, tutafanya na nini, ni kauli za CCM. Mwanachadema hawezi kusema tukizuia tutapigwa mabomu, watu wetu wataumizwa. Kwenye siasa hizi kuna mtu aumizwi? Huwezi kuwa mpinzani bila kuumizwa. Kwa hiyo anasema mimi nimeona nitaumizwa, siwezi kuzuia uchaguzi. Zipo hoja unaongea kama mwanachadema, lakini kuna hoja ukiongea hata mwanachadema tunaanza kuona toni yako imekaa kinini? Ki CCM. Kwa hiyo kimsingi kwamba sisi ambao tulikuwa upande wa Mbowe tunaamini kwamba hii no reform no election ilikuwa ni ya kutania, ni kumdhalilisha mwenyekiti wetu mstaafu Mheshimiwa Mbowe kwamba hakuwa serious. Sisi tunaamini hata yeye, na kikao ni wajumbe, watu wengi hawajui kikao ni mwenyekiti. Unaweza ukaja na msimamo wako na wajumbe tukakupinga vile vile. Hata Mheshimiwa Lissu akija kamati kuu, sio kama anakuja anatuburuza, atatuambia yeye ana maoni, mchana tule wali. Wajumbe wanasema hatutaki wali, tunakula ndizi, kwamba lazima yeye mwenyekiti ndo atuamue tule wali. Kwa hiyo vikao vinaenda kwa wengi, wape watu wengi wakishaamua kwamba kinahitajika kitu gani na maamuzi ni kitu gani, hayo yanakuwa ni maamuzi ya watu wote. Na hata Bagamoyo kwenye kurefresh hii msimamo tunaendaje mbele, kama tukio imejadili tena, majority wakasema kwamba jamani, tusiingie kwenye nini, kwenye uchaguzi. Kuna mtu anasema mamlaka hayo chama wamepata wapi? Kamati kuu ikishaagiza, katibu mkuu na watu wengine wote ni watendaji wa kutekeleza yale maazimio ya nini ya kamati kuu ambayo tayari kamati kuu imeagiza. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Lakini niligusia hapa jambo la ku strengthen solidarity ambayo mwenyekiti Lissu alishaianza kabla hii kutupwa korokoroni kwenye kesi yake ya uhaini, ya ku strengthen mahusiano, kwa maana watu ambao walikuwa wanaonekana ni timu Mbowe, hizo timu zikawa zimefanyaje? Zimekufa. Na watu wanaonekana vile vile timu Lissu, hizo timu zimefanyaje? Inabaki timu moja ya Chadema. Na tukiwa timu moja haimaanishi kwamba watu wote tuna msimamo mmoja. Na hata kama ni mwanasiasa umeshindwa, unaona hujakubali kushindwa, jambo pekee kwenye siasa za kiungwana ni kujipanga na uchaguzi mwingine. Lakini wakati huo unatii uongozi na mamlaka ya watu wape waliochaguliwa, na ukimtii umtii Lissu, unawatii wanachama wengi waliofanya ule uchaguzi na uamuzi ule. Kwa hiyo kusimama upande wa chama si udhaifu au uoga au kujipendekeza, ni kuheshimu wenzio wengi. Weza wamekosea, wamepatia, lakini kwanza tii mamlaka hiyo. Kusaruti si kwamba unasema wewe unamsaruti ndo mtu wa maana, una madaraka yake. Kuna mtu anapigwa saruti kwa sababu ameteuliwa na rais, na rais amemteua kwa sababu katiba imemtaka mtu huyo ateuliwe. Kwa hiyo unamsaluti si kwa sababu wewe ni mnyonge, unaheshimu kwamba sisi tunavyoenda hii ni jamhuri. Watu wengi wenye madaraka yako kwa umma, umma umempa mtu fulani mamlaka, mamlaka hayo kwenye umma akishapewa mtu huyo, kila anachokifanya tunaamini umma ule ndio umetaka mtu huyo afanyeje. Akikosea una nafasi mwishoni kuja kusema ulipewa nafasi hii umekosea, na umma ule utasema tulitegemea A lakini tumekuta ni B, utakuwa na haki ya kukuadhibu. Sasa hii ya kwamba wenzetu wachache wanaopita huko kwamba kuna hiyo timu ya Mbowe kwamba inanyanyaswa, inafukuzwa, inafanywa nini hivi. Kwa mfano niwapeni mfano mdogo, nyinyi viongozi wa kanda ya Pwani, Unakuwaje kiongozi wa kanda ya Pwani? Mimi sasa ndo mwenyekiti, mnanisema ndo mwenyekiti wa kampeni ya Mbowe. Yaani mimi naweza nikatumwa nikufukuze, maana kwenye uongozi wa mkoa na majimbo, angalau wa viongozi wa mikoa juu, sisi ndo mamlaka yao ya nidhamu, ambao tushakubaliana ni wenye viti wa kanda 9 kati ya 8 au 8 kati ya 9, si ndio? Tafsiri yake katika kanda zote hizi mamlaka ya nidhamu iko chini ya wenye viti wa kanda, ambao tushakubaliana ndio wengi wanamuunga mkono Mbowe. Hili hao watu kwa mikoani kwenye kanda zao wanyanyaswa, watanyanyaswa na timu ya Mbowe, maana ndio watu wa mwisho kufanya nini? Decision ya kuonea watu. Na ndio maana sisi hapa, nitoe mfano tu kwa ndugu yangu Asenga, alikuwa Segerea. Alisimamishwa na mkoa, akakata rufaa, ikaja kwenye kamati tendaji ya kanda, mwenyekiti wake wa Segerea ulisimamishwa. Tukaja kanda bila kujali timu, watu wakasikiza yale mashtaka, tukaambia hapana, kwenye jambo hili kimekosewa A, B, C, tukamrejeshea. Ilikuwa mwaka huu mwezi wa 4 tu. Sasa wao ukikimbia, ukisema umekimbia kwa sababu mnafukuzwa, mmewahi msifukuzwe, ni kutiana uoga tu, ili wewe uogope, uamini kwamba hata ukibaki unafanyaje? Unafukuzwa. Unafukuzwa vipi? Kila kitu cha Chadema kiko wazi, kinaendeshwa kwa mujibu wa katiba, wala sio kwa ajili ya matakwa ya mtu. Na mimi nina msemo mmoja kwenye uongozi wangu, ni 5 kawa na nyie, kwamba ndani ya Chadema au kwenye vyama vya siasa, hususan Chadema ambao naijua, tunaweza tukaishi watu ambao hatupendani na wala bila kugombana, kwa sababu wote tunaongozwa na nini? Na katiba. Kwa hiyo katiba yetu inaweza kumfanya Muislamu na Mkristo wakawa ndani ya Chadema, Mnyakyusa na Mmasai wakawa ndani ya Chadema, kwa sababu wote wanaunganishwa na kitu hiki kimoja tu cha katiba. Sasa kinachonitia mimi uoga kusema bwana tunakimbia kwa sababu tumeambiwa tutakuja kufukuzwa wote, kwa hiyo tukimbieni tutakuja kufukuzwa. Na kufukuza nani? Na katiba ishaonesha ranki ya kufukuzwa. Ili ufukuzwe lazima mamlaka yao atafanya ni mwenyekiti wa kanda. Kwa hiyo Sugu alikuwa mtu wa Mbowe. Kwa kama utafukuzwa kule Nyasa utafukuzwa na Sugu mtu wa Mbowe. Wewe mtu wa Mbowe unasema unakimbia, unamkimbia nani? Pwani utafukuzwa na Boni, Boni alikuwa mtu wa Mbowe. Hao waliopanga kuwafukuza mpaka mnawahi mnakimbia ni wakina nani?